Mungu wangu, ni ngumu sana kucheza mpira ndani ya kikosi cha Young Africans. Mwangalie Dickson Job, waangalie wachezaji wa Young Africans walivyochoka. Wamechoshwa na mazoezi makali ya kocha Manqoba. Soka la kasi kubwa sana ndilo soka analolipenda kocha Manqoba. Ni kocha ambaye anataka timu yake inapopoteza mpira haraka iwezekanavyo mpira urejeshwe kwenye himaya yake. Anataka wachezaji wanaokimbia kwa dakika zote 90 bila kuchoka. Kupata huo uwezo si jambo jepesi. Wachezaji wanahitaji kufanya mazoezi ya kina, na hii ni video iliyopostiwa ndani ya ukurasa wa Young Africans ikionyesha wachezaji wa Young Africans wakifanya mazoezi ya hali ya juu sana hadi wachezaji kuonekana wamechoka sana. Kocha anataka mazoezi ya kujenga pumzi na kujenga mwili kwa wakati mmoja. Chini ya kocha Manqoba, mazoezi yake ni makali sana kwa sababu ya soka la kisasa la umiliki na kushambulia linahitaji wachezaji wanaweza kukimbia kwa dakika 90 bila kuchoka. Kocha huyo anatambua kuwa hawezi kucheza positional play au kukaba kwa haraka, high pressing, ikiwa wachezaji wake hawana utimamu wa kiwango cha juu sana cha miili yao. Kwa hiyo mfumo wake unataka kila mchezaji kukaba kuanzia juu ya timu inapopoteza mpira. Wachezaji wanalazimika kukimbia kwa kasi ya juu karibu maeneo yao yote, jambo linalohitaji mapafu imara sana na kusambaza oksijeni kwa haraka, na ndiyo maana anahitaji wachezaji wake wafanye mazoezi makubwa. Bila shaka umeona mazoezi wachezaji wakiinua vyuma, wakipiga push up, ni kwa sababu mazoezi ya viungo na kuinua vyuma yanalenga kuimarisha misuli, magoti pamoja na viungo. Yanga itashiriki mashindano mengi, ligi kuu, CAF Champions League na kombe la FA. Misuli dhaifu inamaanisha majeraha ya mara kwa mara. Hivyo kocha anawapa mazoezi haya magumu ili kuwajenga kwa mashine zinazohimili mikiki mikiki bila kuumia kiurahisi. Lakini pia kwenye ligi kuu Tanzania bara ni moja ya ligi ambayo migongano ni mikubwa sana. Hivyo soka la Afrika lina mabeki na washambuliaji wenye miili mikubwa sana. Hivyo lazima wachezaji wawe na stamina kubwa wanapokutana na migongano ya namna hiyo, na ndiyo maana hapa utamsikia anasema 1 2 1 2 1 2, usiache, endelea, endelea, 1 2 1 2, usiache, endelea, dumisha huo huo utulivu, ongeza nguvu, 1 2 1 2 1 2. Pengine ni rahisi sana kuwa mchezaji, lakini ni ngumu sana kucheza ndani ya kikosi cha Young Africans. Angalia mazoezi, angalia wachezaji walivyochoka, na kinachohitajika hapo ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha wanaipata Young Africans yenye uwezo wa kushindana na kupata kile wanachokihitaji. Wenyewe tunasema msimu uanze tu, tutajua wapi panapovuja. Ujamaa sipooa wachezaji wa Yanga sijui.
1, 2. The secret is in maintaining that tempo.
Stay there. Stay. Don't drop. Stay. Stay.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Increase that heart rate to a level you have never seen before.
Very Good.
Go. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1,
2. Keep going. Now change legs. Change. Change legs. You see your drop. Just came here. Drop. Down. Go. Keep going.
Faster.
Almost there, guys. Almost there.
Faster.
Almost there.
Faster.
Almost there.
Drop it.
Keep going, guys. Keep going.
Drop it.
Again. Keep working. Keep working.
Man.
Keep working. 10 seconds. 10 seconds there, guys. Keep going. Keep going. Keep going. Keep going. 5 seconds. Keep going. Keep going. Keep going. Keep going. Let's see.
It is in maintaining that tempo.
Stay there. Stay. Don't drop. Stay. Stay.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Increase that heart rate to a level you have never seen before.
Very good.
Go. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1,
Keep going. Now change legs. Change. Change legs. You see your drop. Just came here. Drop. Down. Go. Keep going.
Faster.
Almost there, guys. Almost there.
Faster.
Almost there.
Faster.
Almost there.
Drop it.
Keep going, guys. Keep going.
Drop it.
Again. Keep working. Keep working.
Man.
Keep working. 10 seconds. 10 seconds there, guys. Keep going. Keep going. Keep going. Keep going. 5 seconds. Keep going. Keep going. Keep going. Keep going. Let's see.